J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mpira unaumiza. Mimi nataka niwaambie watu ambao hawapendi mpira wana maisha mazuri, hawajui chochote, yani hawajui nini wala nini. Ila tarehe 2 na kibarua na Ahali. Huyu Ahali kajeruhiwa na nani? Na Mamelodi Sundowns. Simba katoka, mimi nikija hapa nitamfunga. Ila nataka niongee mechi ya leo. Mechi ya leo Simba nafungwa. Kwa Simba hii ilivyo mbovu, Simba ya Chama, Simba ya nani ilivyo mbovu, Simba lazima afungwe. Anasema eti sisi tuna kule kwa wanaume. Ana wanaume gani Simba anapigwa chuma tano hapa? Sana anapigwa chuma tano na mimi, ana wanaume gani? Ana wanaume gani Simba? Anapigwa chuma tano, anasuruna na Mungu hapa, anajiita mwanaume. Mimi naweka mabango, biashara ni matangazo. Mimi mkubwa hapa Tanzania, mimi ni mkubwa Afrika. Nimecheza mpaka finali shirikishi. Yeye ana nini? Mimi nina kiongozi mmoja anaitwa engineer. Akili moja ya engineer sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Sasa ana wanaume gani anajiita eti mimi mwanaume wa mbele huko? Simba ana mwanaume gani anapigwa chuma tano hapa? Ni mwanaume gani? Ni mwanaume gani anapigwa chuma tano? Anatuletea nini? Simba hata mama ntilio akivaa jezi wanamfunga. Simba hata vitoto vya Kandondo Cup vinamfunga. Tukimwangalia Saido kazeeka, Chama kaisha, Manura marehemu tarajiwa anaweza kudaka derby.
Leo anakuonyesha vile anavyopata ushindi hapa.
Simba kimfunga ASEC leo. Naomba likatwe pua na washabiki wa Simba Tanzania nzima.
Nataka moyo leo.
Na usiponikata na serikali isingilie, anafungwa hapa.
Mimi nataka moyo. Mi bwana
Pua yangu ikatwe hapa afu. Anafungwa hapa. Simba anafungwa mimi nani kisasi changu cha Nigeria nani huko. Simba anafungwa hapa kwa Mkapa.
Sikia mashabiki wa Simba.
Mimi
Ndio anisakame, nina uhakika. Unajua mechi yena anaicheza nani mechi? Hii mechi anaicheza nani unajua? Hii mechi kwanza tarehe 3 sisi tunaicheza hii mechi. Watu tunalala makaburini utupu huku. Wewe unafikiri watu Simba anafungwa? Mwenyezi Mungu naomba Simba wekwe. Ya Rabbi, ya Rabbi. Naomba Simba apoteze hii mechi. Adui mwombe nja. Na mwaka huu robo afiki. Robo Simba afiki mwaka huu robo.
bwana
Robo afiki.
mimi
Mimi naenda mpaka finali. JSM anatia hela zake hapa. Tuna engineer akili moja engineer sasa na kiongozi viongozi wote wa Simba. Ndugu mwandishi wa habari, naongea ni kweli. Yanga kubwa. Ukiongelea Yanga ongelea dunia. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal. Hilo ukiongelea Simba ongelea Kandondo Cup Mtibwa. Simba na wazee tupu. Simba na wazee tupu. Sasa bajaji nini? Haya, angalia Enonga. Enonga hapa anafanya nini? Hapa leo anakufa. ASEC goli hizo unafunga ASEC. Tulishazichungulia. ASEC leo Simba anakuachia pointi 3. Mimi naongea ukweli ndugu mwandishi wa habari. Ndugu, wewe unawekwa leo.
bwana wewe nenda ukatambe kule unakotambaga, huku ukuwezi. Hii level nyingine. Unajua ulikuwa umezoea kuwaonea wale vibonde vibonde wale wakina Zalani, wakina Elimeliki unaweka. Huku upo kwa wanaume. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha. Usilie, usilie, usilie. Sisi tunamkaribisha bwana huko mabingwa. Wanavokuja wale na sisi kuna bango tumeliandaa. Bango lao tumeliandaa la goli 5, la goli 3 na sisi tutaliweka airport. Sasa hivi nimetembelea kwenye mabango ya Yanga naanza kuona anafutika kidogo, wana Simba tunakuwa tuna furaha. Zile 5 zimeisha, sasa hivi zimebakia goli 2. Bwana hebu nyamaza mzee mwenzangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mpira unauma.
Bwana nyamaza. Sitakata sikio na pua, nitakusamehe.
Mpira unauma ndugu. Mpira unauma.
Sitakata sikio, sitakata sikio leo.
Mpira unauma, mpira unauma, unauma. Mpira unauma. Yaani mpira unauma kuliko Yanga kufa.
Sitokata sikio, sitokata sikio.
Mpira ndio na kikosi bora lakini Yanga sio ya kufungwa goli 3.
Yanga
Naumia, naumia, naumia. Naumia mwandishi wa habari, naumia. Naumia huyu Ahali akija hapa nitamfunga.
bas basi.
Ahali akija hapa nitamweka klabu bingwa mimi tangu 98 naishaga kwenye makundi ndo bahati nzuri na kikosi na Ziziki na Ucho niko vizuri nakuja kufunga chuma 3.
Basi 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 basi. Basi basi. Basi.
Naumia mimi, naumia.
Basi.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba da Yanga Africa nibomoe kila timu na Simba afungwe na kila timu.
Pole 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 pole. Pole.
Asifike robo Simba afeli humu ndani asikue kombe lolote. Simba ashuke daraja kabisa, iishe kabisa, kuisha kabisa isiwepo.
Bwana leo kaja kwenye mechi yetu kwa ajili ya kupata furaha ili kusudi aje atulize moyo. Yanga sasa hivi hawana faida kama kivuli cha fimbo, akiweza kukukinga kwenye kimvuli, hawana faida yoyote sasa hivi. Na sisi sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mechi hii. Kula wamekufa, ila mechi ya Al Ahly tarehe 2 tunakuja kuzika kabisa. Tunakuja kuzika hapo tarehe 2.
Namzika nani? Ahali hapa anafungwa. Ahali anaacha anatochia point 3 hapa. Ahali ana timu gani?
Hauna kiwango cha kuifunga.
Nina kiwango kikubwa mimi.
Hauna kiwango.
Ana wanaume gani hao? Wewe ana wanaume gani?
Hao wanaume washoka.
Hakuna chochote. Simba ni kama kandondo kapu tu.
Leo tunafunga watu wawili.
Nani?
Tunampa mimba mama mwenye nyumba au Sigeli naye anapata shida.
Mimi bwana, ndugu waandishi habari, mimi sina la kuongea.
Tunakufunga wewe, tunakufunga na Aseki Mimosa.
Mimi naumia, mimi naondoka, naumia, Yanga tumeumia mechi ya usiku.
Tulia kijana.
Tumeumia ndugu mwandishi wa habari.
Pole pole kaka, pole.
Pole sana, nenda kashuhudie
Naumia.
Pole pole kaka.
leo ushindi wa Simba na anakulipia magoli yako ya jana kama ulivyoambiwa.
Naam, naam, naam.
Simba kikosi chake hiki kibovu, kumfunga hasa hiki mdogo, hii haipo. Simba lazima afungwe. Washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema. Saa 2 kafuteni machozi. Emediali acheni kuwapa moyo. Ni bora Simba waongee ukweli. Jamani, kikosi chetu kwa sasa hivi kibovu, tutafungwa mpaka miaka 7. Fukuzeni wachezaji wote wa Simba, bakiza Kibu Denis. Na huyu Kibu Denis mwaka huu ataparalyze miguu.
Yanga bwana ni kama last born.
Naongea ukweli, adui mwombe njaa.
Sasa hivi amebakia hana mpira, sasa hivi anadeka tu. Kila kitu sasa hivi anaona anaonewa.
Niwashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Sawa, tunashukuru sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.